Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ukurasa wa 249 mpaka 255. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa namba 45 mwaka 2009, kwa mali zote za halmashauri au kwa mali zote za serikali ambazo aidha zimekwisha muda wake wa matumizi au zimepitwa na wakati zinapaswa kufutwa. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwako jumla ya magari 12, mitambo 19, tractor trailers 10, vifaa vingine aina ya ambavyo vinashabiana au vinafanana na vifaa vya kilimo 13, vifaa vingine kwa maana ya tools mbalimbali vikiwa na idadi vitatu, pamoja na pikipiki na scraps ambazo tunazo katika halmashauri yetu ya Dodoma.
Ule ni mnada wa wazi, mtu yoyote anaruhusiwa kwenda kununua, hata diwani hafungwi kwenda kununua. Lakini pia pale diwani atakapohitaji na yeye basi asikilizwe naye pia, kwa sababu wanaweza kwamba anahitaji lakini kwamba wakagongana watu wawili watatu, basi apewe kipaumbele kwa ajili ya kusaidia wananchi wake, kwa sababu diwani wengine hawana magari sasa na wanakata kubwa. Kwa hiyo itakuwa amemsaidia kwamba kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na haki inatendeka. Isipokuwa sasa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama unavyofahamu baadhi yetu hatuna vitendea kazi, kwa maana hatuna pikipiki au gari. Kama itapendeza bila kuathiri taratibu zote zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za namna ya kuendeshaji mnada, kwa mfano tukafika mnadani tukashindana kwa bei, maanake mashindano ni ya bei mbele ya mnada, basi ikatokea diwani angalau labda anatamani kuwa na gari pale akanunua, na huku kama kuna uwezekano kama mkurugenzi atatukubalia, maanake tuna pensheni yetu baada ya mwaka mmoja na nusu mbele, tuwe tunalipa kwa awamu, ikishindikana atakuja kukata huko mwisho wa siku, angalau tukapata kitendea kazi hata kama kumbukumbu sisi waheshimiwa madiwani.
Mara nyingi kuna michezo huwa inafanyika, mtu anaharibu kitu makusudi, lakini kuna watu baadhi yao wanakuwa wametega kwamba bwana, mimi naitaka ile Mitsubishi, wanatoa baadhi ya vitu kwa ajili ya kujimilikisha wao wenyewe. Mimi nadhani busara yako ingetumika vizuri, sisi waheshimiwa madiwani, kwa sababu ndio wasimamizi wakuu wa halmashauri, tungeweza na sisi kwenda kujiridhisha pale, tukaona, na baadhi yetu kuna wengine wataalamu wanahusiana na mambo ya magari, mambo za thamani na alkadhalika na mambo mengine, ili baadaye tuje kuweza kusema kitu ambacho kinaweza kawa manufaa kwa ajili ya jiji.
Naomba kwa niaba yangu, naomba mtu wa manunuzi atoe ufafanuzi, akibakiza bakiza mimi nitamalizia, huku akizingatia maoni ya waheshimiwa madiwani.
Baada ya kuwa mkurugenzi ameteua timu ya kwanza kwa ajili ya kuhakiki na kujiridhisha na mali zilizopo, mkurugenzi anatakiwa apate kibali kutoka kamati ya fedha, na baada ya hapo tupate kibali kutoka baraza la madiwani wamiliki wa mali, na baada ya hapo tupate kibali kwa mlipaji mkuu wa serikali, yani katibu mkuu wa hazina. Yeye ndio anamiliki mali zote za serikali. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tunatakiwa tuende nayo. Kwa hiyo katibu mkuu wa hazina yeye akishapelekewa orodha hii, atakachofanya ni kuunda timu ya wataalamu ambao watakuja kuhakikisha ubora na kuhoji, na kama kuna chochote ambacho hakiko sawa watatoa taarifa. Kwa hiyo kwa kuwa wanakuja wataalamu wabobezi kwenye eneo hilo na watatoa taarifa ambayo itahusisha magari yote. Kama gari lina ubovu au gari linahitaji matengenezo, kwamba sasa liuzwe au lisiuzwe, watatoa hiyo taarifa. Kwa hiyo mheshimiwa diwani sio sehemu ya yeye kwenda kutembelea na kutoa maoni, kwa sababu atakuwa ameingilia utendaji kazi ambayo sio sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo cha msingi taarifa ile ikishatolewa italetwa kwa ajili sasa kusema taarifa imetoka na maamuzi ni haya hapa, na katibu mkuu ndio atatoa ni njia gani itakayotumika kwa ajili ya kuuza hayo magari. Kuna njia nyingi, anaweza akaamua. Ukiangalia magari yetu, kuna magari mengine ambayo ni ya serikali kuu DFP, ambayo sio ACM. Kwa hiyo yeye anaweza akaamua utaratibu utakaotumika.
Anaweza akasema hayo magari yauzwe kwa njia ya mnada, au hayo magari yauzwe kwa njia ya mnada, hayo magari yahamishiwe taasisi nyingine yote kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo katibu mkuu ndio mwenye mamlaka hayo kwenye magari yale ambayo sio ya serikali, sio ya halmashauri. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa kufanya ni kwamba baada ya ratibu kukamilika, tutaleta kwa ajili ya taarifa hiyo kwa ajili ya baraza na tutaenda mchakato kulingana na maelezo ya katibu mkuu. Lakini kwenye mnada huwa hakuna upendeleo kwamba tunasema huyu ni diwani au huyu ni mkurugenzi au ni mtumishi. Ule mnada ni wa wazi, atakayeshinda ndio atakayepewa lile gari kwa mujibu wa tangazo la mnada, ambao atakiwa aweke 25% kama hela ya awali ili kuhakikisha kwamba atacomply na yale mahitaji. Kwa hiyo baada ya kupita kwenye kikao hichi, na maana kitakachofanyika sasa ni maelekezo ya katibu mkuu hazina. Naomba kuwasilisha kama mkurugenzi anapongeza.
Mimi niseme tu kwamba yale ambayo mmeyaelekeza, mmeshauri, sisi tumeyabeba kwa uzito mkubwa, tutakwenda kuyafanyia kazi. Na baada ya baraza hili kufungwa, kama kuna mtu ana jambo, usisite kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi. Sisi tuko wazi masaa yote. Mheshimiwa Mstahiki Meya, yangu ilikuwa ni hayo mafupi kabisa. Najua baada ya hapa tutabaki wenyewe, tutazungumza wenyewe ya kwetu kama kawaida yetu. Naomba nikukaribishe uweze kufunga baraza lako. Asante.
Asante katibu, asante kwa michango. Naamini kwa sababu umesema umeyachukua kwa ajili ya utekelezaji, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mliochangia, ikiwa ni pamoja na wajumbe wa kamati ya fedha ambao mlitumia nafasi hii kutoa majibu. Tusomane, tusaidiane. Kikao nimekifunga. Asanteni sana.